Taji gauni ambalo akiniona tu anajua huyu anafaa kuwa mke wa mtu. Huyu bidada hapa anaitwa Onyinye. Leo anaenda kukutana na mwanaume ambaye amekuwa akichat naye kwenye simu kwa muda sasa. Ikabidi amwombe Mungu amsaidie ili mtu ambaye anaenda kukutana naye awe ni mtu mzuri, lakini pia atampenda. Karibu kwenye bonge moja la tambala mtu wangu linaitwa Bridge Between Us. Mimi naitwa Rio na hii ni ZURIO TV. Usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kubonyeza alama ya kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Onyinye anaishi na dada yake anaitwa Muna. Muna akashangaa kinoma kumuona mtu kapendeza hivi. Onyinye akasema anaenda date. Na nani? Ni ahidi hautanisema. Nishai kukusema mimi? Onyinye akasema anaenda kuonana na mwanaume ambaye amekutana naye kwenye app ya kutafuta wapenzi na wamekuwa akichat kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo leo wameamua kutane. Dada akasema twende. Twende wapi? Kwenye date? Unataka tuongozane? Muna anachokihitaji mdogo wake asiende kuonana na mtu ambaye hamjui kwa mara ya kwanza. Onyinye akaomba sana pale akasema tamaliza mwenyewe. Muna akawa amekubali. Basi nitumie anwani ya sehemu ambapo naenda. Hawa ndugu wawili wanapendana kinoma yani. Njemba ambayo amekuja kukutana nayo Onyinye inakula ovyo, inaongea ongea tu muda wote. Onyinye hajapenda kabisa hii tabia ya mchizi. Lakini mwana anajali sasa, anatafuna nyama kama mpumbavu hapa. Mimi naishi kwenye chumba kimoja, naomba twende wote nyumbani leo ukatupikie sisi na masela zetu tule tujiachie yani. Sielewi, yani nije nikupikie wewe? Nyumbani? Nani alikwambia naenda wewe nyumbani kwako? Kwa hiyo siku zote hizo ambazo tumeongea mimi na wewe hauniamini? Nataka unielezee vizuri. Unataka kuniambia haujui nanili? Mchizi anaitaka hapa. Sielewi nini hiki sasa? Hauelewi nini? Unataka kwenda wapi? Nani analipa hiki chakula? Ulifikiri nalipia mimi? Ndiyo, yani unitoe out halafu nije nilipie chakula? Hivi haujui kauli ya ladies first wewe? Utalipia hiki chakula nakwambia. Wakati mabishano yanaendelea, akayaona huyu mchizi hapa anaitwa Desmond. Ikabidi aende kutoa msaada. Mwana alikuwa na hasira kinoma yani. Samu akapewa moja nzito hadi chini. Unanipiga? Haunijui wewe? Nakupa sekunde 2. Omba msamaha. Kwa hiyo wewe ni komando sio? Desmond akamkaba mchizi, anataka mwana aombe msamaha hapa. Mwisho mchizi akawa amekubali kuomba msamaha, maana kataitiwa vibaya mno. Desmond akawa ameondoka na Onyinye. Mwana kaachiwa deni alipe mwenyewe, akauchapa msosi kwa hasira unaambiwa. Alipoletewa bili alishangaa kinoma kuona kubwa vile. Basi bwana Desmond akamleta Onyinye hadi nyumbani kwao. Onyinye akaomba namba za msela na nini, anataka amshukuru tu kwa msaada ambao amempa pale. Hakikisha unanipigia eh. Mwisho akawa amesepa. Onyinye akamletea taarifa dada yake hapa. Kwa hiyo alitaka kupeleke kwake ukampikia yeye na marafiki zake kwenye chumba chake kimoja. He, ulikuwa ushapigwa hapo. Onyinye akasema alijitahidi sana kuvumilia, lakini kilichomshangaza zaidi ni kuambiwa alipie bili ya pale. Ilikuwa ni maajabu sana kwake. Mwisho akampa taarifa za Desmond kuwa alimsaidia pale wakati ya lile zogo. Alimsifia kinoma hadi dada yake akahisi pengine ameanza kuchizika, lakini Onyinye kampenda sana mchizi. Mida fulani hivi ya kulala, Onyinye akawa anawaza kumpigia mchizi, lakini akahisi pengine mchizi atakuwa ameoa na muda huo anaweza kuwa na mke wake, lakini hakuwa na pete. Vipi kama aliivua? Upande pili huku mchizi yuko busy na kazi yani. Muda wote anasubiri simu ya Onyinye. Mapenzi yanaunganisha bana, mnaweza mkajikuta mnahisi kitu kimoja kwa wakati mmoja. Mwana alipoiona namba ngeni imeingia alifurahi kinoma yani. Naitwa Onyi, ulinipa namba zako muda ule. Naelewa, nilikuwa naisubiri kwa hamu sana simu yako. Usingenipigia ningekuja nyumbani kwenu sasa hivi. Onyi akasema niliogopa kukupigia. Kwa nini? Nilihisi umeoa. Kwa nini ufikirie hivyo sasa? Sikutaka kuingia matatizoni tu. Mimi sijaoa, hata mpenzi tu sina. Hauna mpenzi? Ndiyo, sina. Kwa nini umeniuliza hivyo? Unataka kuwa mpenzi wangu? Onyi akaishia kucheka tu hapa. Usijali, napenda sana utani. Hata mimi napenda pia kucheka. Basi stori zikaanzia hapo mtu wangu. Onyinye leo amepokea simu ya Desmond, akamwambia amefika getini kwao. Kwa hiyo Onyinye ikabidi ajiandae vizuri vizuri ili aende kukutana na Desmond. Sasa Desmond amemletea gauni la kuvaa kwa sababu anahitaji kwenda naye kwenye sherehe rafiki yake mmoja hivi. Onyinye hana namna tena zaidi ya kukubali ombi la Desmond tu, kwa sababu hata yeye anampenda sana mchizi. Muna leo amerudi nyumbani ana furaha kinoma yani. Yote kwa sababu kampuni yake ambayo anaifanyia kazi imemhamishia karibu na sehemu ambapo yeye anaishi. Akamkuta Onyinye amependeza kinoma hapa. Unaenda wapi? Akasema rafiki yake mpya Desmond amemwalika kwenda naye kwenye party. Malalamiko ya dada mtu ni kuwa hakupewa taarifa tangu awali, lakini mwisho akamruhusu mdogo wake atoke tu na Desmond. Sasa kwenye ofisi ambayo Muna amehamishiwa, meneja wa hili tawi ni Desmond. Muna alipomwona tu Desmond akapagawa kinoma yani. Desmond akajitambulisha pale, naitwa Mr. Easy, ndio meneja wa hapa. Nimeambiwa upo kwenye kitengo cha fedha, si ndio? Ndio, nipo hapa. Akapewa fomu ya kujaza hapa, akimaliza atapelekwa kwenye ofisi yake na sekretari. Muna alivutiwa kinoma na Desmond unaambiwa. Basi bana, akamletea taarifa mdogo wake. Akasema Mr. Easy ndio mwanamume ambaye ni mimi nilikuwa namtaka. Ana sifa zote za kuwa mwanamume wangu. Basi akawa anamsifia kinoma pale. Dada, huyo ni bosi wako kumbuka. Yule ni mwanaume mzuri sana. Nisikilize, huyo ni bosi wako.
Hauwezi kumfikiria hivyo. Basi Muna alikuwa anajali, anamwaga sifa tu kama njugu hapa. Muna akasema anapaswa tafute madhaifu yake, la sivyo atakuja kumuua huyu mwanaume. Mapenzi yakiwa anataka kuanza bana, yanatesa kinoma yani. Sasa ikumbuke Onyinye anamjua mchizi kwa jina la Desmond, lakini Muna pia anamjua mchizi kwa jina la Mr. Easy, na wote wanampenda mtu mmoja yule yule yani. Lakini wote hawajui kuwa wanampenda mwanaume mmoja hapa. Desmond anampenda sana Onyinye, kwa mara ya kwanza leo kamleta nyumbani kwake. Siku zote ukitaka kujua mtu anakupenda, ataanza kuzungumzia mambo ya watoto na nini. Utasikia tu tukizaa watoto mimi na wewe watakuwa wazuri sana. Ndio kinachofanyika hapa, wanawaza kupata watoto tu yani. Mchizi anampenda sana Onyinye na Onyinye anampenda sana Desmond. Sasa Onyinye ni mwandishi wa vitabu, kitu ambacho kilimvutia sana Desmond. Onyinye akasema anaishi na dada yake ambaye amepambana sana kwa ajili yake. Dada yake amepitia maisha magumu ili yeye aishi maisha mazuri. Desmond akamwambia atawasaidia kwa kadri ambavyo yeye atakuwa anaweza. Huko ofisini Muna akawa anafanya mambo ambayo hakupaswa kabisa kuyafanya, hadi bosi wake akawa anashangaa hapa. Bibi amependa vibaya mno. Kuna chochote ungependa nikusaidie? Hapana, nitakujulisha. Desmond na Onyinye mapenzi yao yameanza kushamiri sasa. Huba zito mno linakolea katikati yao mtu wangu. Bata zikawa ziishi baina ya hawa watu wawili. Huko ofisini Muna kazi haziendi kabisa, anawaza kuwa karibu na bosi wake tu. Muda wa kazi yeye analeta mapenzi hapa na nini, mara hisia zikamzidi bana. Si akawa amemshika mkono bosi wake. He, unamshika bosi wako? Noma sana hii. Mara kashtuka, bosi haelewi kinachoendelea hapa. Kazi ikaishia pale pale. Desmond anaona mauzauza tu. Onyi akawa anakuja kumpikia mchizi nyumbani kwake na nini. Hapa hajaombwa na mtu yoyote yani. Amekuja yeye mwenyewe kwa mapenzi yake tu. Akawa anapambana sana kumshawishi bosi wake, mara amletee chakula na nini, vitu kaa hizo. Mtu wangu, kwa nini umeniletea chakula? Niliona una kazi nyingi sana ndiyo maana. Bosi hakuwa na namna tena, ikabidi akubali tu kile chakula. Usiku wa leo Muna akawa analalamika kinoma yani. Amefanya kila kitu kwa bosi wake, lakini hajamuomba hata namba yani, hata namba tu. Hiki ndo kitu ambacho kinamchanganya sana Muna. Nimemnunulia hadi chakula kwa pesa yangu, lakini bado hajaonyesha hata kuvutiwa na mimi. Labda hilo halitoshi, nifanye nini sasa? Au nimtongoze? He, noma sana hii mtu wangu. Leo nyinyi wakati anaendelea kuandika vitabu vyake hapa, Muna akatoka kavaa kigauni cha kubana kinoma yani. Wakati huo anasema naenda kazini. Dada, umevaa nini hiki? Gauni? Unaenda wapi? Kazini? Hauendi kazini hivyo, itakuwa unaenda klabu wewe. Hebu zunguka. Kigauni kimembana kishenzi yani. Onyi ya kulipenda kabisa ili gauni kwa sababu alijakaa kiofisi kabisa. Nilipokuambia ufanye zaidi ya kumnunulia chakula, sio uvae kama hivi. Muna akasema nataka kumvutia bosi wake. Onyi akasema kupenda ni sawa, lakini kujaribu kumvutia mtu akupende sio sawa. Akamkataza kuvaa ili gauni kabisa. Muna akakubaliana na ombi la bibie pale na nini, mwisho akarudi kubadilisha nguo. Alipofika ofisini, Muna kwa mara ya kwanza kabisa kamuuliza bosi wake kama ameoa. Mr. Eza akashangaa, kwa nini umeniuliza hivi? Nilitaka kujua tu. Haya sawa, sijaoa Muna. Kwa nini umeniuliza hilo swali? Natamani tupate muda tutoke. Eza akapagawa tu hapa. Kwa mara ya kwanza nilipofika hapo ofisini, nilivutiwa sana na wewe. Kuanzia hapo sikuweza kukutoa akilini mwangu kabisa. Ni sawa kama utanikataa, lakini tafadhali nakuomba tutoke out kidogo kama hutajali. Ukilikataa ombi langu pia ni sawa, labda litanisaidia hilo. He, noma sana hii. Ni ngumu sana kukataa ombi la mwanamke ambaye ni mzuri kama wewe. Kama unahitaji deti utapata. Muna hakuamini kabisa hili. Wakakubaliana kesho jioni ndo siku ambayo watatoka pamoja. Furaha ilikuwa ni nyingi sana hapa ndani na nini. Muna anafurahi sio kifani, maana leo kwa mara ya kwanza kabisa anatoka na mwanaume ambaye anavutiwa naye kinoma. Onyi naye anafurahi kinoma kwa sababu dada yake anaenda deti na mwanaume ambaye anampenda. Onyi akamchagulia kabisa na nguo ya kuvaa Muna na nini, lengo anataka kamvutie mwanaume ambaye anaenda kukutana naye leo. Basi ilikuwa ni hekaheka tupu hapa ndani. Basi deti kafanyika, watu wametoka kwa mara ya kwanza bana. Huku Onyi naye anampigia simu mpenzi wake. Mr. Easy ikabidi atoke pembeni kidogo azungumze naye. Onyi akasema alitaka aongee naye tu kwa sababu alijihisi mpweke sana. Desmond akamwambia kuna kitu anakifanya kwa sasa hivi, kwa hiyo atamtafuta baadaye. Watu wakaendelea na starehe zao hapa. Unanionaje? Umetulia. Unajua navutiwa sana na wewe, ni mzuri sana. Hii ni deti yetu ya kwanza. Unamaanisha tutatoka tena? Muna akamletea taarifa Onyinye hapa na nini. Basi frazi ilikuwa ni nyingi sana. Muna akasema inaonekana anataka tutoke tena. Onyinye akatoa wazo kuwa kwa nini tusiandae chakula cha jioni siku ya birthday yako, halafu mwalike Mr. Easy na mimi nimwalike Desmond. Muna akalipenda sana ili wazo. Basi Onyi kuna kitabu alikuwa anakiandika, alipomaliza tu akaja na kompyuta yake hapa nyumbani kwa Desmond. Lengo anataka wasome pamoja na nini ili aone kama kiko vizuri. Lakini pia akampa mwaliko wa chakula cha jioni kwenye birthday ya dada yake. Mchizi naye akakubali mwaliko aisee. Baada ya kusoma kile kitabu, Desmond akasema kuwa Atagharamikia kila kitu kuhusu kile kitabu, kukichapa, kukitangaza na kila kitu yani. Kwa kifupi anawekeza pesa ndefu sana hapa. Mchizi anasema anafanya yote kwa sababu tu anampenda bibie. Muna pia akamletea mwaliko wa chakula cha jioni bosi wake, chakula ambacho kitafanyika Jumamosi, siku ya birthday yake. Desmond akakumbuka kuwa siku hiyo pia amealikwa na Onyi nyumbani kwao, na ikumbukwe Onyi amemwambia dada yake na birthday. Kwa hiyo ikabidi amdanganye tu Onyi, akasema ana tukio muhimu sana siku hiyo, kwa hiyo hawezi kuhudhuria hiyo party, lakini akamwahidi atamtumia tu zawadi zake. Muna aliumia kinoma yani. Sasa siku ya birthday ni leo, maandalizi yote yamekamilika hapa mezani. Mara mlango ukawa umegongwa, Onyi ikabidi aende kufungua hapa. Alipofungua tu akamkuta Desmond. Salamu za wapenzi zikaendelea hapa, akamshukuru sana Desmond kwa kukubali mwaliko wake hapa ndani. Mara akawa ameingia Muna, akashangaa kinoma kumwona bosi wake hapa ndani. Alifurahi kinoma yani, hakutegemea kabisa kama atakuja hapa, kwa sababu siku ile anampa mwaliko alisema kuna mahali muhimu sana anaenda. Akaona kama ameheshimishwa sana hivi. Sasa hakujua amefikaje ile eneo, lakini akakumbuka kuwa kule ofisini kwao kuna anwani wameandika. Akahisi pengine hiyo anwani wameitumia kufika hapa. Mawazo yote ya Muna ni kuwa Onyi na Eze hawajuani, kwa hiyo ikabidi aanze kuwatambulisha na nini. Onyi, huyu ni bosi wangu anaitwa Mr. Easy. Mr. Easy, huyu ni mdogo wangu anaitwa Onyi. Onyi naye akajifanya amjui. Basi salamu za kinafiki zikaendelea pale. Mara Muna akamuulizia Desmond, he, amenipigia simu akasema kuna dharura. Noma sana hii. Muna hajajua kama Desmond yupo hapa. Onyi anafanya haya kwa sababu ya dada yake. Hapendi kuiona furaha dada yake inatoweka isee. Ungekuwa wewe ungeweza kweli? Hebu tuandikie hapo chini. Yapi maoni yako? Desmond anashindwa afanye nini hapa? Muna ana furaha kinoma yani. Onyi naye anajaribu kujilazimisha furaha tu hapa. Washasema hawajuani, kwa hiyo ni buyu buyu tu. Iwe kama hivyo ambavyo wao wamesema. Baada ya chakula kumalizika, Muna akamsindikiza Mr. Easy. Huku ndani Onyi anatamani kupasuka yani. Anasikia dada yake anachukua namba za Desmond na nini, roho yake inamuuma kishenzi yani. Desmond alipofika nyumbani akampigia sana simu Onyi, lakini muda wote huo Onyi alikuwa hashiki simu. Noma sana hii. Onyi akawa hataki kabisa kuongea na mwana. Hakuna kitu kinachoendelea kati yangu na dada yako. Ulienda date na dada yangu, sikujua kama yule ni dada yako. Hiyo sio sababu, aliniomba, haikuwa date ya mapenzi, nikawa nimemkubalia tu. Unaendaje date na mwanamke mwingine? Mwisho akamtaka mchizi aendelee na Muna. Mchizi alijitetea sana hapa, lakini msimamo wa Onyi ni kuwa mchizi abaki na Muna kwa sababu Muna anampenda sana mchizi. Lakini kumbuka Desmond hampendi Muna. Hii imekaaje hii? Onyi akamwomba sana Desmond asimuumize dada yake. Mwisho akakata simu kabisa. Oya, huu ni mtihani mzito sana kwa mwana. Sasa Muna akampigia simu Mr. Easy kumshukuru na kumuuliza kama amefika salama, kisha akamtakia usiku mwema na nini vitu ka hizo mtu wangu. Muna akawa anapika chakula kwa ajili ya Mr. Easy, lengo amshukuru kwa kuja kwenye pati yake na nini. Onyi na support tu hapa japo kinyonge sana. Unampenda sana eh? Ndiyo, kuna muda natamani nimshike nimpige busu la maana yani. Nimng'ang'anie, natamani kuitwa Mrs. Easy. Onyi akisikia hivi na mchoma hii. Unatamani ndoa eh? Ndiyo. Natumaini itafanyika hivi karibuni tu. Basi bana, Muna akamletea Mr. Easy chakula ambacho amekitengeneza nyumbani, na Mr. Easy akashukuru tu kwa msosi ambao ameletewa hapa na Muna. Baada ya muda, Desmond akaja nyumbani, anataka kuongea na Onyi, haelewi kinachoendelea hapa. Onyi hataki kabisa mapenzi na Desmond kwa sasa, anaamini dada yake anampenda sana Desmond. Lakini Desmond akaendelea kusisitiza mpendi Muna, mpende kwa ajili yangu. Onyi amejitoa kwenye hili penzi kwa sababu ya dada yake, anahitaji dada yake awe na furaha zaidi aisee, maana amejitoa kwa mengi kwa ajili yake. Mchizi hakuamini kabisa kama anatimuliwa hapa ndani. Onyi roho inamuuma kishenzi aisee. Lakini atafanya nini sasa? Anafanya hivi kwa ajili ya dada yake. Desmond kila akimpigia simu Onyi hampati. Penzi ndo limekufa hivyo. Mchizi akawa ni mtu wa kunywa pombe tu ili apunguze mawazo. Upande wa Onyi huku amekuwa ni mtu wa kulia tu, hata chakula kipandi kabisa. Hili linamuumiza sana isee. Chezea mapenzi wewe. Mapenzi yanaweza kukufanya usile, usihisi njaa, lakini muda huo utaendelea kudhoofika mwili wako tu. Kwa hiyo inabidi mtu akikuacha kwa sasa, tafuna sana. Hakikisha unakula. Tafuta kuku, kula, jiachie. Usiwe kama Onyi. Sawa? Twende hapo. Upande wa Mr. Easy huku kazi hazipandi kabisa. Muda wote amejawa na mawazo tu. Muna akawa amemletea chakula, akamkuta mchizi hayupo sawa. Unataka nini? Nimekuletea chakula. Chakula cha nini? Kuna siku niliwahi kukuomba wewe uniletee chakula mimi? Samahani. Ikabidi Muna aondoke na chakula chake hapa. Hasira zilipoisha, mchizi akajirudi. Muna, samahani nimekufokea. Asante kwa kuniletea chakula. Nilikuwa najisikia vibaya sana. Usijali, itakuwa nimekuja wakati mbaya tu. Muna, nikuulize kitu. Sawa, uliza tu. Naweza kukupeleka nyumbani kwako leo baada ya kazi? Muna kuamini kabisa hili. Akawa amekubali aisee. Lengo la Easy aende kumuona Onyi, maana amemmisi sana na anampigia simu ampati. Kweli bana, mchizi akaingia hadi ndani unaambiwa. Akakutana na Onyi hapa. Bahati nzuri Muna akapitiliza kwenda chumbani. Unafanya nini hapa? Nimekuja kukuona. Umemfuata dada yangu ili unione mimi tu? Mchizi akasema amempigia sana simu ampati. Onyi anamtaka aendelee na dada yake tu, lakini mwana hataki kabisa kusikia hilo. Unapaswa ulione tabasamu lake akiongea na wewe. Unamwaza yeye tu. Vipi kuhusu mimi? Vipi wewe? Vipi penzi letu?
Vipi furaha yangu? Hauwazi hilo? Mchizi akasisitiza sana anampenda Onyi. Leo Onyi akasema mpendi mchizi aisee. He, hizi taarifa ni ngeni kabisa kwa mwana. Ikamuuma kinoma hii. Kisha akawa amesepa. Muna aliporudi hakumkuta mchizi hapa ndani. Akaambiwa amepokea simu ya dharura kwa hiyo ameondoka. Onyi, nafikiri kumwomba Mr. Easy awe mpenzi wangu. Onyi akapaliwa. Mapenzi bana. Nadhani ndo mtu ambaye nilikuwa namsubiri maishani mwangu. Sijawahi kumwona mwanaume kama huyu maishani mwangu kabisa. Basi sifa zilikuwa ni nyingi sana hapa na nini. Onyi roho inamuuma kinoma yani. Muna akasema atajaribu kumtongoza. Akikubali basi itakuwa bahati yake, lakini akikataa ndo basi tena. Usiku mchizi akiwa amelala akapigiwa simu na Onyi, lakini hakuipokea. Baada ya kumpigia sana simu, Onyi ikabidi amfuate mchizi nyumbani kwake. Onyi akasema kuna kitu anataka kumuomba. Kabla hujaniomba, nataka nikuulize kitu na unijibu kwa uwazi kabisa. Unanipenda? Binti akachoka kabisa. Unanipenda? Onyi hakusema kitu. Kimya. Mwisho kitanda ndo kikawa shuhuda kama kweli wanapendana au la. Noma sana hii mtu wangu. Baada ya show nzito, Onyi akasema kuwa dada yangu anataka kukuomba awe mpenzi wako. Desmond hizi taarifa zikamshtua kinoma. Naomba ukubali ombi lake tafadhali. Upo serious au unatania? Nishakwambia simpendi. Tumefanya mapenzi, hilo ulioni wewe? Au nadhani mimi ni aina ya wanaume ambao wewe na dada yako mnaweza kuwatumia mnavyotaka, si ndio? Kama hutaki au mahusiano, naomba uniambie kuliko nilazimishe niwe na mtu ambaye simtaki mimi. Hivi kama ungekuwa ni wewe, ungekubali hili ombi au na ungekuwa kama mchizi tu hapa Desmond? Tuandikie hapo mtu wangu. Mwana upande wake amegoma kabisa hisi. Hataki mapenzi na dada mtu. Anachokitaka awe na mpenzi wake tu anayempenda, vitu kaa hizo mtu wangu. Onyi hakuacha kumwomba Desmond, lakini mwana hakutaka kabisa kusikia ngonjera zake, maana anayempenda ni yeye. Mlango ule pale, ondoka nyumbani kwangu. Kwa hiyo umeona utupu wangu, halafu unanifukuza kwako. Kama dhamira yako ndo hiyo, na wewe umeona utupu wangu. Mlango ule pale, sepa. He, jamaa ana huruma kabisa. Onyi akarudi nyumbani analia kinoma. Muna akamkuta mdogo wake analia. Ni Desmond ndo anakuuliza hivi? Kwa nini? Muna akasema Desmond amemwacha. Lakini mimi kinachonishangaza zaidi, hawa wote wawili hawajaonyeshana picha za wapenzi ambao wanawapenda. Noma sana hii mtu wangu. Muna leo kamletea zawadi bosi wake hapa na nini? Eza akasema, nadhani maua sio yangu. Ni yako, nimekuletea. Pia kuna kadi humo ndani, naomba uangalie. Mchizi akafungua kuzitazama. Mwisho akazitupilia mbali. Akamwambia yupo hapa kwa ajili ya kazi tu na si vinginevyo. Na haitakuja kutokea wawe kwenye mahusiano. Maskini ajui haya yanayotokea ni kwa sababu ya mdogo wake aisee. Inaumiza kishenzi hii. Sasa nyumba nzima imekuwa ya kulia tu, wote wanateseka na mapenzi. Muna anasema kinachomuumiza ni aibu aliyoipata, ameyatupa maua mbele yake aisee. Onyi hana namna tena, ikabidi amfariji tu ndugu yake. Sasa Onyi akaja hadi nyumbani kwa Desmond, alifanya vurugu kinoma yani, lakini mwana kujali akafunga mlango wake, hakutaka kabisa fujo. Na kuchukia mshenzi wewe. Sasa leo Onyi amefanya vipimo vya mimba, akakuta imo bana. Si unakumbuka lila na Desmond eh? Itunze hiyo. Muna alipoingia, Onyi akaficha kipimo. Muna akapambana hadi akikipata hapa. Hakuamini kabisa kama ndugu yake ana mimba ise. Muna haelewi nani anahusika. Kimya kikatawala. Nani anahusika? Kimya. Nani anahusika na ujauzito? Kimya. Nakupa masaa 24. Hakikisha unamsema nani anahusika na ujauzito. Halafu huo ujauzito usije kudhubutu kuutoa. Onyi atafanya nini sasa hapa? Ni huzuni kwa kweli. Ikabidi ampigie simu Desmond. Mwana naye akawa hapokei. Inaumiza kishenzi hii. Atafanya nini sasa? Ikabidi amtumie sauti Desmond. Muda huo dada mtu anasikia kila kitu. Akasema kuna kitu muhimu sana anataka kuongea naye. Akampa muda na eneo ambalo wataenda kukutana huko. Maneno yote yale aliyasikia dada mtu aisee. Noma sana hii mtu wangu. Muda ulipofika Desmond akaja kuonana na Onyi. Kwa nini tupo hapa? Nina mimba. Mchizi alifurahi kinoma yani. Nina mimba. Mbona unafurahi sana? Nimekupigia sana simu zangu haupokei. Sikujua unanipigia kwa ajili ya hiki. Unajaribu kunisahau, si ndio? Unadhani na rahisi kiasi hicho eh? Ungenipigia hata mara moja tu. Uliniambia hutaki kunisikia. Unampenda zaidi dada yako kuliko unavyonipenda mimi. Ukadiriki kujiumiza ili umfurahishe dada yako. Kumbe Muna alimfuatilia mdogo wake aisee. Onyi alishtuka kinoma kumuona dada yake hapa. Ten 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 ten. Hatari hiyo mzee, noma sana yani. Unafanya nini hapa? Nilikufuatilia ili nimjue mwanaume ambaye anahusika na ujauzito. Kwa nini umekuja kukaa na bosi wangu? Muna, Mr. Easy, usiingilie hili. Kwa nini umekaa na bosi wangu? Kimya. Ni Desmond. Mkoba wa Muna ukawa mzito aisee. Onyi akataka waende akazungumzie nyumbani. Muna hakutaka. Unasema nini? Desmond akasema, naitwa Desmond na Eze ni jina langu la mwisho. Nimemjua Onyi kabla yako wewe, lakini aliniacha kwa sababu yako. Alitaka wewe uwe na furaha. Alidiriki kuvunja upendo wake kwa ajili yako. Muna akachoka kabisa. Hili alibebeki mazee. Mapenzi yaite kwa jina lolote lile baya ambalo wewe unalijua. Yataitika, yatakuja na yatakufuata. Muna akatawaliwa na mawazo kinoma yani. Mapenzi yameharibu kabisa kila kitu kwa Maisha yao. Mwanaume anayempenda amempa mimba mdogo wake. Oya, noma sana hii. Onyi akasema amefanya yote hayo ili kuhakikisha dada yake ana furaha, maana amekuwa akimtegemea yeye tangu wazazi wao wafariki. Kwa hiyo ikabidi aachane na mpenzi wake ili kumpa furaha dada yake. Noma sana hii mtu wangu. Muna kinachomuumiza zaidi, Onyi kumweka wazi tangu mwanzo. Angemwambia siku ile tu ambayo Desmond amekuja kwenye birthday, pengine hata hayo yote yasingetokea. Lakini hawa ni ndugu bana, upendo ukaendelea kutawala hapa. Leo Desmond amekuja kumsalimia Onyi. Muna hana namna tena, ikabidi akubaliane na ukweli kuwa Desmond na Onyi wanapendana ise. Kwa hiyo ameamua yeye kujitoa na Desmond atamuita shemeji. Ndege wawili wanaopendana ikabidi waombane msamaha hapa ili mambo yao yarudi kama zamani. Miezi 6 sasa imepita, maisha ya Desmond na Onyi yamerudi kwenye upendo ule wa mwanzo. Muna akawa anakuja kuwasalimia mara kwa mara na nini, familia imekuwa na furaha sana siku hizi. Na huo ndio ukawa mwisho wa tambala hili mtu wangu, linaitwa Bridge Between Us. Mimi naitwa Rio na hii ni Zurio TV. Usiache kusubscribe, kucomment na kubonyeza alama ya kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Hadi wakati mwingine, bye.